Na taarifa zaidi ni katika habari zetu za baadaye. Kwingineko, kaunti za Mombasa na Kilifi zimepiga marufuku biashara za uuzaji, usambazaji na matumizi ya Muguka. Gavana Gideon Mung'aro kutoka Kilifi amekuwa wa hivi punde kutia saini ya agizo hilo siku moja baada ya mwenzake wa Mombasa kupiga marufuku Muguka. Agizo hilo limezua hisia mseto miongoni mwa wakazi, wafanyabiashara pamoja na waraibu, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Siku moja baada ya kaunti ya Mombasa kupiga marufuku uuzaji, usambazaji na matumizi ya Muguka, kaunti ya Kilifi pia imechukua mkondo huo. Hii ni licha ya hisia mseto kuibuka miongoni mwa wakazi wa Mombasa, baadhi wakiunga mkono hatua hiyo huku wengine wakipinga vikali.
Wengine wao hata wamefukuza mabibi nyumbani, watoto wanateseka, watoto wengine hata hawaendi shuleni sababu ya kisha ni Muguka.
Asikimbilie kufanya maamuzi kama hii serikali ya kuokotwa. Watu wamemchagua, anafaa fikirie pande zote mbili. Amesikiza wakazi, ndio watoto wao wanaumia. Mkono wa serikali hausaidii mtu kulea mtoto wake. Kitu cha kwanza, hawa wafanyabiashara wa Muguka pia wana mchango mkubwa katika hii serikali na hii kaunti.
Vijana wa skuli tuharibika, machizi wanaharibika, wameongezeka kwenye Kisauni hii. Kwanza machizi, watu hawalali Kisauni hii, vijana wanapiga chabo kwenye madirisha ya watu.
Kama watoto wanaharibika, wazazi wazuie watoto wao wasile. Mbona wazazi wanachapa watoto wakienda shule?
Mohamed amekuwa akiuza Muguka kwa miaka 3, anahofia kuwa biashara yake na wenzake huenda ikasambaratika.
Na si biashara mbaya, na pia si biashara ambayo lazimisha mtu akupe pesa mwenyewe. Ushaniona? Sasa gavana akisema hii biashara tuiache sasa hii itakuwa ngumu kwa sababu kazi hakuna na hizi tupa kazi Mombasa nzima.
Oya, Muguka bana, ino ni ile tulinunua jana tukijua kweli kesho Muguka itakuwa kwa hakuna. Hii ni stoki yangu ambayo nilikuwa nayo.
Jamaa huyu tulikumbana naye akitafuna Muguka na pendekeza zao hili liuzwe kwa watu waliohitimu umri wa miaka 18 na zaidi.
Waume wanakaa sana maskani, wake zao wanakuja wanafuata watu maskani, wanaanza kututukana sisi marafiki zao, oh, mume wangu yafanya nini maskani? Watu wanakaa maskani, wanaume wa Mombasa wanasahau shughuli zao, wanasahau pia mabibi zao kama nyumbani, wanataka nafasi ya kukaa na wao.
Mimi nina watoto 9 wanaume na nina watoto 2 wanawake, kwa jumla nina watoto 11. Nala Muguka na ngoma naipiga kama kawaida.
Kulingana na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, hatua hii imechochewa na ongezeko la idadi ya wagonjwa wa akili na vijana wadogo kutumbukia katika uraibu wa jani hilo.
Muguka has caused widespread damage, especially on our younger generation.
Maswali pia yameanza kuibuka kuhusu uhalali wa agizo hilo, ikizingatiwa kuwa jani la Muguka linatokana na mmea unaopokea ufadhili kutoka kwa Wizara ya Kilimo, kando na wito kutolewa kwa Bunge la Kitaifa kuorodhesha zao hilo kuwa miongoni mwa bidhaa zilizopigwa marufuku. Bunge la kaunti ya Mombasa linatarajiwa kujadili mswada wa kuharamisha Muguka pindi tu watakaporejelea vikao vyao. Francis Mtalaki, Ringa